Kutafuta content na maisha ya mtu na inakuwa risk. Mimi saa zingine naonanga niko na uchungu sana saa zingine. Unajua hata kama Charles alikuwa mbaya, tulijua alikuwa mbaya na alikosea Sina Dave sana, lakini hiyo dhambi yake ambayo alifanya haitoshi na ile Delila alifanyia Samson, na haitoshi kushinda ile tulifanya pale hadi Yesu akakufa juu ya dhambi zetu. So sometimes inauma sana even though Charles alikosea, lakini ijafanyika poa. Venye hii kitu imefanyika ijafanyika poa. Kwa sababu gani? Mimi nikiongea hapa mtasema mimi sijui nini nakosoa nafanya nini. Ndio maana sitaki kuongea siku hizi. Unajua naona makosa mingi sana, lakini hizi makosa zinafanyika. Sijui Charles alirudi kwa hii studio kufanya nini? Si ungepigia tu Sina Dave mpatane huko barabarani, lakini bado Dave angeweka tu kitu online. Unajua sometimes kufanya content na maisha ya mtu, we bora umefanya content, umepata viewers, pesa imeingia, na mwenzako anaumia, ataumia sahi hapa, itaumia. Mimi Charles akikufa hapo, maanake huyu Bravo ni mbaya, anaweza mdunga kisu hapo na muue, na kuna mahali anapelekwa. Mm. Na sasa Elvis ni kama tu the same. Elvis ni kama bosi yake, asikii. Sasa ulikuwa na opportunity mingi, lakini bora mnataka content, hiyo kitu mnataka tu ifanyike roughly there. Siku moja mtafungwa maisha wewe. Mimi naombea nyinyi mfungwe maisha sometime siku moja. Sana sana wewe Elvis, wewe hata ukikidnapiwe wewe na Tycoon muende kabisa, mpotee kabisa. Maanake usikii maneno, usikii. Ulikuwa na opportunity mingi ya kusave maisha ya Charles. Opportunity ulikuwa nayo mingi ya kusave maisha ya Charles. Pale pale mmempigia simu na wale wakaenda wakajificha huko. Why can't you text him back? Mwambie hapa usiku na wewe mtoroke ni mkwende muache huyu jamaa kwa hiyo studio peke yake. Mbona hamkufanya hivyo? Mbona mkufanya hivyo shwari? Mbona mkufanya hivyo? Ya bora Charles amekuja hapo. Bora content imetengenezwa. Bora sisi tumewatch. Watching when Charles is suffering, I'm not going to be very happy. Mimi sitakuwa happy. Yeah, tumejua Charles alikukosea nyinyi, lakini mtu akadhaa akikosea. Sasa Mungu alisema forgive them 77 times 7 7 77 times forgive someone. Saa zingine mimi hapana, mimi kitu mnafanya sasa, sometimes kitu mnafanya nyinyi, kitu mnafanya nyinyi, God knows what you are doing nyinyi, what you people are doing in this studio. Kila mara kila mara kila mara service, kila mara si anajifanya mtume. Mimi sitaki kuongelelea mambo ya mtume, lakini Elvis umenikasirisha sana. You are having so many opportunity to save that man Charles. Unaacha tu nakuja tu hivyo. Na Charles amesema vizuri, yeye atamaliza mission yake surely. Okay, Mungu akujalie, Mungu akuone wewe, Mungu akuone wewe.